Hamjambo wanafunzi, leo ni tutaongea juu ya Kiswahili gredi ya kwanza. Tutasoma Kiswahili gredi ya kwanza na ule atawafundisha siku ya leo ni Teacher Pauline, Mwalimu Pauline. Leo tutaongea juu ya karibu darasani. Karibu darasani tutaongea juu ya vifaa ambazo zinapatikana darasani na kuna baadhi ambayo nimeandika kwenye skrini ambazo ni ubao, kalamu, dirisha, ufagio, jaa, daftari, taka, sakafu, chaki, pazia. Ubao ni kifaa ambao mwalimu anatumia kuandika darasani. Kuna kalamu, kalamu wanafunzi mnatumia kuandika kwenye daftari. Kuna dirisha, dirisha ni iko kwenye darasa, ni kifaa ambacho inaingiza mwangaza kwenye darasa. Tuko na ufagio ambao unatumiwa kufagia darasani. Jaa ni la kuweka taka, kifaa cha kuweka takataka. Daftari ni la wanafunzi ya kutumia kuandika darasani. Tuko na taka, taka ni uchafu ambayo inapatikana darasani kama karatasi, mabakio ya kalamu. Pia tuna sakafu ambao huwa ni sehemu ya chini ya darasa. Chaki ni kifaa ambao hutumiwa na mwalimu kuandikia, na pazia ni kifaa ama kipande cha nguo ambao huwa inawekwa kwenye dirisha. Hayo maneno tumesoma mbeleni ndio tutajaza kwenye kazi ambayo nimeandika, na hizi ni jaza pengo, tumia a, e, i ama u. Ya kwanza ni hii ni nikawacha nafasi kwenye jina kalamu, kwa hivyo utajaza kalamu ukitumia nafasi nimeacha ni ya a, e na u. Ya pili ni hii ni nimeacha nafasi mbili na ni kifaa hicho ni saa, kwa hivyo utaongeza a na a. Hii ya tatu ni hii ni meza. Kwa meza kuna e na a, kwa hivyo utajaza e na a ndio upate jina meza. Ya nne ni hii ni jibu ni karatasi, utaweka a na a na a na mwisho utaweka i. Ya tano hili ni dirisha. Dirisha utaweka nimeacha i na i na a. Ya sita huu ni ubao. Ubao nafasi zilizoachwa ni ya u, a na o. Ya sita hili ni daftari. Daftari nimewacha nafasi ya a, a na i. Ni hayo tu kwa leo. Uwe mchana mwema. Ni mimi wenyu Mwalimu Pauline. Asanteni.